Swala la madawati kwa sababu leo tuko hapa na hiki kipindi ni cha kuwa wawazi, na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba kiongozi lazima ushiriki katika shughuli mbalimbali za wananchi pale ambapo panahitajika. Lakini mimi nimeshiriki katika shughuli mbalimbali kwenye elimu, hasa kwenye kata yangu ya Mbugani, ikiwa ni pamoja sasa na shule hii ya sekondari kutoa misaada mbalimbali. Kwa leo nitakabidhi dawati 15 kwa ajili ya shule ya sekondari ya Isenyela ambazo zilikuwa ni miongoni mwa dawati ambazo kama alivyosema mkuu wa shule kwamba zilikuwa tuna upungufu, na pia nilikuwa nimeahidi. Lakini pili, leo pia nitakabidhi kompyuta moja kwa ajili ya shule ya Isenyela, shule ya msingi, ambayo na wao nilipokwenda pale walitoa changamoto kwamba wana shida ya uchapaji wa mitihani na mazoezi kwa watoto, kwa maana kwamba ile shule ina wazazi wachache, kwamba sasa unaweza uchangiaji unakuwa ni kidogo sana kwa vile vitu ambavyo wanatakiwa wachangie wao wenyewe, na ni gharama kubwa kwenda kutoka pale Isenyela kwenda Chunya kwenda kuchapa ile mitihani. Kwa hiyo niliwaahidi kwamba kwa sababu ni jukumu ambalo ni la msingi sana, basi mimi nitawanunulia hiyo mashine kwa ajili ya uchapaji wa mitihani na mazoezi mbali ya wanafunzi. Kwa hiyo nitakabidhi hizo dawati kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema kwamba lazima tuwe tunachangia, tuwe tunashiriki katika shughuli mbalimbali kama viongozi, na tunapaswa pia tueleze mbele za wananchi kwamba nini tumewasaidia na nini tumefanya kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba ni nini nashiriki au ni namna gani nashiriki katika kusaidia miundombinu na shughuli mbalimbali ambazo ziko kwenye masuala ya elimu. Kwa hiyo leo jukumu kubwa ambalo liko mbele yetu ni kuwakabidhi wajumbe wa bodi ambao wapo wachache kwa niaba, kwamba ile ahadi yangu ambayo nilikuwa nimeahidi mbele ya wazazi, wao watanifikishia taarifa kwa wazazi kwamba tayari zile dawati ambazo mheshimiwa diwani alikuwa ameziahidi ili kupunguza tatizo la madawati kwenye shule ya Isenyela tayari nimeshalitekeleza. Lakini pili, kukabidhi mashine ya kudurufu kwa mwalimu na kama kuna wajumbe wa kamati ya shule ya Isenyela, mashine ambayo itawasaidia wao wenyewe pale kwa ajili ya uandaji wa mitaala mbalimbali ambayo inafanyika pale shuleni. Kwa ujumla, fedha ambazo naweza nikasema nimezitoa kwenye kata yangu kama kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo kwa taasisi zote ni zaidi ya milioni 20 ambazo siwezi kuzichanganua kwa kila moja kwamba hiki hiki, lakini ni zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo ni fedha nyingi ambayo pia anahitaji support mbalimbali kutoka kwa wadau na wananchi wengine kwa ujumla ili tuweze kufanikisha kata yetu iweze kusonga mbele.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ambaye ametupa hizi dawati 15. Dawati hizi zitapunguza changamoto ya madawati katika shule hii. Tulikuwa na upungufu wa dawati takriban 80 katika shule hii kwa mwaka huu wa 2020 kwa kidato cha kwanza ambao wamedahiliwa katika shule hii. Kwa hiyo kwa dawati hizi ni dhahiri kwamba ule upungufu ambao tulikuwa nao unapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini nisishie hapo, bado nina sababu ya kushukuru kwa jitihada alizozifanya. Kwa hiyo tunapozungumzia shule nne mahususi ambazo zinatekeleza mpango wa TEHAMA ni pamoja na shule ya Isenyela ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti ametuchongea hizo meza kwa ajili ya kuhifadhia hizo kompyuta. Lakini si hivyo tu, tuna shule nyingine ya sekondari Makongorosi, tuna shule ya sekondari Lupa pamoja na shule ya sekondari Chalango. Kipekee nitoe shukrani zangu za dhati pia kwa kompyuta iliyopelekwa katika shule ya msingi Isenyela. Tunaona kwamba kwa sababu dunia saizi imebadilika, imekuwa ni dunia ya sayansi na teknolojia. Tunapokuwa na kifaa hiki kinatusaidia kurudufu mitihani, kinawasaidia wanafunzi na walimu kuendana na wakati. Lakini sio hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti amefanya mengi. Kiwanja sekondari kama alivyosema pale, ametoa zaidi ya mifuko ya simenti 200 kwa ajili ya ukarabati wa mabweni yaliyokuwa yameungua, lakini pia kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa vipya ambavyo tunatarajia kuanza kuvijenga. Kwa kipekee, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, niseme tunashukuru kwa dhati na tunaomba jamii inayotuzunguka na wadau waendelee, kwa sababu hawa watoto ndio taifa la kesho, ndio taifa la leo na kesho, kwa sababu hawa ndio tunategemea kesho waje washike nafasi hizi tulizo nazo sasa, sisi tutakapokuwa tumekuwa wazee. Kwa ni matumaini yangu kwa jamii kuwajali watoto hawa na kujua kwamba hapa serikali imefanya uwekezaji mkubwa kuanzisha hizi shule ambazo ni za kwetu sisi jamii. Kwa hiyo nawaomba wadau wengine Washiriki na wao watuunge mkono katika jitihada hizi ili tuweze kupata madawati ya kutosha katika kumaliza kabisa changamoto ya madawati katika halmashauri ya wilaya ya Chunya.
Nafikiri swala la madawati kwa taifa zima iliisha mwaka 2017 kama sijakosea, ambapo ilikuwa ni ajenda ya kitaifa, kauli mbiu ya kitaifa kwamba tuhakikishe wanafunzi wote wanakaa kwenye madawati. Lakini kwa mwaka ule wanafunzi wetu walikuwa wachache, hatukuwa na changamoto yoyote ya madawati. Kwa kadri siku zinavyojitokeza na kauli mbiu ya serikali yetu ya awamu ya 5 juu ya wanafunzi wote wafike shuleni. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wanafunzi kidato cha kwanza. Kwa hiyo wanaoingia kidato cha kwanza ni wengi. Mwaka huu tumepata wanafunzi 155, lakini waliomaliza kidato cha 4 walikuwa 74. Hivyo basi huwa na tofauti ya madawati 81. Maanake walioondoka ni wachache kuliko wale waliochaguliwa. Kwa hiyo kwa juhudi mbalimbali ambazo zimefanyika kwa kushirikiana na mwenyekiti wa halmashauri, tumeweza kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukatatua hiyo changamoto ya madawati. Kwa taarifa fupi kwamba uhitaji, yani idadi ya wanafunzi mpaka sasa ni 469. Kwa hiyo madawati yaliyopo kabla ya madawati ya mheshimiwa yalikuwa 424. Baada ya madawati hayo kupatikana, tumekuwa na madawati 439 na kuwa na upungufu wa madawati 30, ambayo haya madawati 30 tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwepo wananchi wa kata ya Mbugani kwa ajili ya kuweza kuangalia namna ambavyo tunaweza kutatua hii changamoto. Hivyo basi nitoe shukrani zangu za dhati kwa madawati haya ambayo leo tunakabidhiwa kutoka kwa mwenyekiti wa halmashauri na diwani wa kata hii, madawati 15. Tumeweza kupunguza kwa kiasi kikubwa sana cha madawati.
Nashukuru kwa msaada nilioupata shuleni kwangu pale wa kompyuta kutoka kwa Mheshimiwa Diwani ambaye ndio mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chunya. Kompyuta niliyoipata itanisaidia kuondoa changamoto kubwa katika kuchapa mitihani ya wanafunzi. Kwa sababu hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa, tulikuwa tunaomba wazazi watusaidie kiasi cha fedha ili tuweze kuchapa mitihani ya watoto. Lakini kwa kuwa tumepata kompyuta itapunguza ule mzigo ambao tulikuwa tunawapatia wazazi juu ya kuchangia, itanisaidia kwa kiasi kikubwa.
Naomba nikushukuru sana hasa kwa ajili ya zoezi hili, kama tulivyokuwa tumeambiwa mara ya kwanza kwamba utakuja siku ya leo utukabidhi madawati, na wewe mwenyewe leo baada ya kufika tayari umeshafanya zoezi la kutukabidhi. Kipekee tukushukuru sana sana, lakini tukuombe kwamba kulingana na shule changamoto tulizonazo ni nyingi, usichoke na wala usikate tamaa kutokana na baadhi ya watu wengine ambayo inawezekana huwa hawapendi shughuli za maendeleo. Hata kama mtu kafanya mema na mazuri, bado wako watu wenye mapungufu wenye kutoa kauli ambazo sizo zenyewe, lakini sisi tunaomba uendelee kuwa na moyo huo. Tukushukuru sana kipekee siku ya
Sana kufanya kazi katika kata ambayo anaiongoza yeye kama mheshimiwa diwani, kutokana na mwamko wake wa kimaendeleo alionao. Ana vision kubwa sana ya kututoa pale tulipo kutupeleka sehemu nyingine. Hii siongelei ndani ya kata yangu tu, lakini hasa vivyo hivyo ndani ya kata yangu kuna vitu vingi sana nilivyonufaika navyo. Siongelei kwa kwamba ni kwa sababu ana nafasi ya mwenyekiti wa halmashauri. Hapana. Ni wakati mwingine ni karama ambayo mtu anakuwa amepewa na Mwenyezi Mungu.
Mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Diwani kwa kutusaidia kuhusiana na changamoto ya madawati. Hii hapa changamoto ya madawati inasababisha wanafunzi wengine wanashindwa kusoma kwa utulivu kwa sababu unakuta wamebanana, wanashindwa kusoma kwa utulivu, wanakuwa wanasumbuana, wanapiga kelele. Lakini kutokana na msaada huu hapa ambao ameutoa diwani, wanafunzi wanakuwa wanakaa kwa raha na wanapata kumsikiliza mwalimu kwa utulivu. Hivyo hapa inawasaidia kuongeza ufaulu kwa wanafunzi na ufaulu kwa shule vile vile.
Kushukuru uongozi wa diwani wetu kwa kutusaidia kwa kumaliza changamoto hii ya madawati, kwa sababu miaka ya nyuma wanafunzi walikuwa wanakaa hata wanne kwenye dawati moja. Kwa hiyo kwa wakati wa kipindi cha mtihani mwalimu anashindwa kuelewa kama mwanafunzi ameelewa au vipi, kwa sababu wanaangaliziana, kwa sababu wanakaa karibu karibu. Lakini kwa huu msaada wetu tumenufaika Na walimu pia wanajitahidi kujua kwamba mwanafunzi ameelewa au hajaelewa wakati wa ujibuji wa mitihani.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni, bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.